Yetu Helena tunafahamu tulimuoza kule Singida na baadaye alipita kwenye mapito magumu sana, na mimi nilipata shida kwa mara ya mwisho sana, sio kidogo, nilipoambiwa yuko pale Benjamin Mkapa Dodoma, na wamemwandikia operation ya kumpasua ubavuni kwa ajili ya haja ndogo, na mimi nikajua hapo babu wa mimi analemazwa moja kwa moja. Lakini leo asubuhi yuko pamoja na ndugu zake na mama mzazi. Mungu amemponya na amempa na mjukuu. Kwa hiyo waliomba leo wamshukuru Mungu kwa pamoja, kwa maana kwamba familia yote imekamilika. Naomba niwakaribishe wamshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nawapenda. Nawapenda sana. Nakosa neno kusema, lakini nina furaha. Nina furaha kuu. Sijui kama wengine watanielewa. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea, ni mengi sana. Nakumbuka mwanzoni waliniambia naumwa kansa, lakini Mungu alinipigania akaniponya. Lakini pia namshukuru Mungu, tangia nimeolewa, tangia nilipojifungua mtoto wangu wa kwanza, nikakaa kidogo kuanzia mwaka 2019 nikaambiwa nina neurogenic bladder. Nikawa natumia mpira mpaka mwaka 2023. Namshukuru Mungu maana ameniponya. Sikutegemea, nimezunguka hospitali kubwa, lakini madaktari bingwa walikuwa wanakata tamaa. Mara ya mwisho akaniambia wanitoboe na hawatanisikiliza maana nimekuwa ni mbishi. Ndipo babu Mungu akamtumia. Hajawahi kuniacha, na bibi na wazazi wangu na mama, mume wangu, Mungu akanipigania. Nilikuwa nakumbuka tu andiko moja linasema, furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote, maana Bwana yu karibu. Namshukuru Mungu. Haya ni machozi ya furaha kwangu. Sasa hivi ningekuwa nina mpira, natembelea mpira ubavuni mwangu, lakini ilikuwa ni kusogeza siku. Mungu ameniponya. Sina cha kumlipa, lakini maisha yangu nayatoa kwa Bwana. Namshukuru sana Mungu. Asante sana babu, Mungu akubariki. Hujawahi kunikatia tamaa, hujawahi kunichoka. Mungu awabariki wazee wa kanisa. Mungu awabariki wamama wachungaji. Mungu awabariki watu wote. Nadhani wengine walikuwa wananiombea, timu ya maombi. Mungu awabariki sana. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu.
Bwana asifiwe. Sina neno na mimi la kusema sana. Mungu amekuwa upande wangu sana. Siku moja alikuwa huyu amezidiwa, yuko Benjamin haongei. Niko safarini nikaambiwa Faraja mahututi haongei. Bado sijafika hospitali, mchungaji na mama mchungaji walinificha wakanyamaza kimya. Sijafika bado naambiwa Angel hawezi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa mtetezi aliyo hai. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Bado nimeenda, siwezi kusimulia yote kwa sababu ni mengi, lakini ipo siku moja tena wakanambia, mwanangu haiwezekani kupona, ameoza.
Lakini namshukuru Mungu kupitia mchungaji, kwa maombi yake amekuwa mzima. Bado na mimi nikapata ajali mbaya ambayo kwa akili ya kibinadamu sikuweza, lakini Mungu alikuwa mtetezi. Napata ajali mbaya, Faraja amezidiwa, walinisaidia kupakia kwenye basi kwenda Dar es Salaam, lakini bado mama mchungaji na mchungaji walinificha, mimi nikiwa nimelala siwezi. Helena wakati anaendelea kuumwa na Angel, lakini huyu Yesu nashindwa namna ya kusimulia, kwa sababu Mungu amenitendea makuu. Kwa Mungu haliko lisilowezekana. Bwana anaponya yote. Sina mengi sana ya kueleza, nitaeleza kupitia wimbo. Asante.
Wakati wanatoa sadaka yao ya shukrani, tutakuwa tunawaunga mkono, wenyewe watakuwa naimba wimbo wao. Tuwakaribishe kwa wimbo wakati hilo zoezi linaendelea. Karibu.
Moyo wangu wakusifu kwa mengi umefanya, na kinywa changu chasimulia wako ukarimu. Moyo wangu wakusifu kwa mengi umefanya, na kinywa changu chasimulia wako ukarimu. Litukuzwe jina lako, limetukuka sana, uinuliwe, uabudiwe, usifiwe Bwana. Litukuzwe jina lako, limetukuka sana, uinuliwe, uabudiwe, usifiwe Bwana. Adui alipoinuka kupigana na mimi, lakini Bwana ulikuwa ngome imara kwangu. Adui alipoinuka kupigana na mimi, lakini Bwana ulikuwa ngome imara kwangu. Tena alikuja kuchukua uhai wangu, lakini sikufa, bali ninaishi kusema shuhuda zako. Tena alikuja kuchukua uhai wangu, lakini sikufa, bali ninaishi kusema shuhuda zako. Moyo wangu wakusifu kwa mengi umefanya, na kinywa changu chasimulia wako ukarimu. Moyo wangu wakusifu kwa mengi umetukuka sana, uinuliwe, uabudiwe, usifiwe Bwana.
changu chasimulia wako ukarimu. Moyo wangu wakusifu kwa mengi umefanya, na kinywa changu chasimulia wako ukarimu. Litukuzwe jina lako, limetukuka sana. Uinuliwe, uabudiwe, usifiwe Bwana. Litukuzwe jina lako, limetukuka sana. Uinuliwe, uabudiwe, usifiwe Bwana. Ndugu nao hakuwa mbali, waliinuka kinyume na sisi, maneno mengi, kusimama kwingi, ila nyingi hata kupingwa. Twaliona pendo lako jinsi lilivyo kuu. Mungu wetu, Baba yetu, wewe makao yetu. Ndugu nao hakuwa mbali, waliinuka kinyume na sisi, maneno mengi, kusimama kwingi, ila nyingi hata kupingwa. Twaliona pendo lako jinsi lilivyo kuu. Mungu wetu, Baba yetu, wewe makao yetu.
Moyo wangu wakusifu kwa mengi umefanya, changu chasimulia wako ukarimu.
Kwa mengi na kinywa wako
Moyo wangu wakusifu kwa mengi umefanya, changu chasimulia
moyo wangu na kinywa wako ukarimu.
Ukarimu.
Baba, litukuzwe jina
Litukuzwe lako limetukuka sana.
Uinuliwe,
Uinuliwe, uabudiwe, usifiwe Bwana.
usifiwe, Litukuzwe
Jina lako limetukuka sana.
Uinuliwe, uabudiwe,
Uinuliwe, usifiwe Bwana.
Baba, Baba. We Baba, we Yesu, Baba, usifiwe milele.
Tumpigie tena Bwana Yesu makofi. Piga makofi yanaeleweka kwa yale Bwana anafanya kwa ajili ya watu wake.